Juma Ayo ameweza kutoa maoni yake juu ya mchezaji John Bocco ambaye ametumikia klabu ya Simba kwa muda mrefu zaidi, kwa muda mrefu kidogo, jinsi ambavyo inatakiwa waweze kumheshimisha John Bocco pale baada ya kuonyesha kwamba sasa ameshafikia tamati. Lakini pia Juma Ayo aliweza kutoa nasaha zake kwamba sio kwa klabu ya Simba tu, lakini pia hata kwa timu ya taifa, kwa kuwa kalitumikia taifa kwa muda mrefu na kwa mafanikio zaidi. Juma Ayo aliweza kushusha maneno ambayo alikuwa anasomeka: Bocco anahitaji mechi rasmi ya kuagwa kwenye football kuanzia national team mpaka kwenye klabu yake ya Simba. Katika miaka karibuni hakuna mshambuliaji mzawa wa kufananishwa na John Bocco. Hapaswi kuondoka kwenye football kimya kimya. Ametumikia taifa kwa moyo wote. Iandaliwe mechi maalum ya kumwaga hata kama sio kesho, lakini katika msimu mpya Simba wafanye hili zoezi. Jezi namba 22 amkabidhi mtu au iachwe kama kumbukumbu, ili pia lifanyike kwenye timu ya taifa. Litakuwa ni jambo la maana kabisa na lenye kuongeza nguvu kwa wachezaji wengine ambao wanatoa jasho katika taifa hili. Siku za hivi karibuni kipa mkongwe Juma Kaseja amestaafu kimasihala, mpaka leo haieleweki. Mchezaji wa Twiga Stars Esther Chabruma na wengine ambao walifanya makubwa katika mpira walistaafu kimya kimya. Hebu tuanze hapa kwa Bocco akiwa anakumbusha yale ambayo yalifanyika huko nyuma kwa wachezaji wetu ambao hawakupewa heshima zao na kuonyesha mchango wao, ni kitu gani ambacho waliweza kukifanya katika ile taifa, na kudai kwamba Juma kwamba tuanzie kwa mchezaji John Raphael Bocco kwa kumpa mechi maalum aidha kwa timu ya taifa au klabu ya Simba kwa msimu ujao wa 2024 2025 ili kuweza kuwapa morali wachezaji wengine waweze kujituma kujua kwamba ni nini ambacho anakifanya katika taifa la Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza na kutoa maoni yake Juma Ayo.